Habari nzuri utapata, cha kwanza.
Hapa niko na mama yake Naz ambaye leo tumekuja kumtembelea mimi na rafiki yangu Ramson. Na mama, nini maana tumejua mmetoka Uingereza mmekuja hapa. Nini kiliwafanya mje hapa?
Kusema ukweli sisi tumehama kwa sababu ya mtoto wangu Naz, kule kumtafutia future, manake huku North America kuna opportunity zaidi kushinda UK, ili apate kupata kazi, apate kuendeleza muziki yake.
Tuambie, unaweza kutuambia kidogo historia ya maisha yako?
So I relocated to Canada 2018 December because in Canada I have seen the opportunities of jobs there for disabled people, which gave me the determination, considering the skills I have. Now I've studied to make use of it out there in the world, share it in Canada as well. In the UK, I studied a high national diploma in music production, which gave me the experience of learning the microphones and studio work. And I also did performance when I studied Bachelor of Arts in degree. And also, because music has always been my passion.
Okay.
So also that gave me experience of performing live. Experimental music is more where I'm composing and coming up with ideas, adding different sound effects. In addition, I'm into R&B, old school music, soul, which is part of the music of my childhood. I was brought up with that kind, and reggae. And definitely East African hip hop, Kenyan music, I really like.
Okay.
Like The Mushrooms, Mr. Nice, Ali Kiba, hao wote napenda hizo muziki.
Yeah. Yeah.
I was born with a benign tumor under the condition known as neurofibromatosis, NF1.
Yeah. Mm.
Yeah, to begin with, I could see, but I could not see small letters. And I was slowly not seeing things from a distance.
Okay.
So my parents took me to hospital and they could see some things were not right, and I had a scan. That's when it was discovered I had a tumor. But the good thing, when one thing goes, God blesses us with another.
Mm-hmm. Yeah.
And that's when I also connected to music.
Exactly.
Well, when I lost my sight, I had to, yes, it was disappointing the early days, but I just had to accept and adapt to what has happened, and definitely to have the faith.
All right. Mm. Okay.
Like I said, when one thing goes, God gifts us with another later in life.
Yeah.
Kumkuza Naz, nini yani kilikuwa tatizo kwako au nini ilikuwa unapitia mpaka Naz amefika hapa alipofika leo?
Kusema ile ukweli, Naz alizaliwa tu mtoto alikuwa kawaida, hana shida yoyote, lakini alipofika miaka 9 akawa macho yake inapotea, haoni vizuri, wakamfanyia ile MRI, wakapata kuna kitu imefura huku nyuma ya macho, lakini wakasema hawezi kufanya operation manake ni riski sana. Alafu macho ikapotea. Ilikuwa ni challenge kubwa sana. Najua hata mama wengine watasikia ile uchungu sana kitu kama hicho ikitokea mtoto wao. Lakini kila time ikipita unasikia kidogo unalegea. Mpaka sasa sina uchungu. Sasa nashukuru Naz wangu anafanya vitu vingi, mimi hata naona ajabu anavyofanya. Tulipokuja hapa sikudhania atatembea peke yake huku nje, anatembea hata masaa 2 peke yake.
Wow.
Haya, hii stop. Sasa naenda hivi.
Kwa hapa sasa hivi tunaelekea wapi?
Bado hii ni car park.
Okay.
Na unajuaje kama ni car park?
Sababu ukitoka kwa nyumba, hiyo ndio first thing. Nje ya nyumba. Now I know we are approaching the road
How do you know?
because I can hear the car, that one that's passed in front. And also here, it will be a slope,
Oh.
a small slope.
Sawa sawa.
So the route I'm taking you today, I will turning left. Balmoral is a very long road.
Na unafikiria mazingira kama haya ingekuwepo, ungeweza kukumbuka kama Kenya mfano ingekuwa hivi?
No. Kenya, no. Isingekuwa possible hivi.
Umeshakuwa Kenya lakini.
Nilishuku mwezi, no, mwaka 5. Nataka kuambia disability is not inability. Sisi sote tunaweza fanya, and I'm hoping the best for my future. Mzuri sana.